Na nilikuwa nimewaambia iwapo hatakuja nitalishika usukani. Kwa hivyo natumai tutaweza kuendelea vizuri. Ni changamoto ambazo tunakumbana nazo tukiwa wana youth, tukiwa shuleni, tukiwa kazini, tukiwa popote pale. Kwa hivyo tutaweza kuzungumza mambo hayo. Tutakuwa na ndugu Mulio. Zilikuwa changamoto nyingi. Ukiangalia pale kwa program kulikuwa na kadhaa. Kuna mambo na peer pressure, kuna mambo na dress code, kuna mambo na cults and radicalization, kuna gambling, kuna drug abuse, kuna technology, internet addiction, internet crimes, mambo kama hayo yatakuwa yanazungumzwa. Kwa hivyo naweza somewa andiko moja alafu tuweze kuendelea katika Joshua 1 mstari wa 8. Kwa hivyo wale wanasoma, hilo ndilo andiko la kufungua. Hatutachoka manake hili somo ni la kuchangia, si langu, tutachangia. Kwa hivyo hoja nyingi zitatoka kwenu, kwangu ni kuwaelekeza peke yake. Hakuna msomaji.
Joshua 1 mstari wa 8
Joshua ni 1 mstari wa 8.
nasema
Aha.
kitabu hiki cha Torati kisio uendako
Kitabu hiki cha Torati, naam, rudia.
nafaa kisiondoke, nafaa kisiondoke.
Kisiondoke.
Haya, kisiondoke kinywani mwako, kisiondoke kinywani mwako, tafakari maneno yake mchana na usiku,
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke, kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku.
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Naam, mfanye kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo,
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako,
naam, ndipo utakapoifanikisha njia yako.
kisha ndipo utakapoistawi sana.
Nawe utastawi sana. Kwa hivyo tunaambiwa tuweze kukitafakari kilichoandikwa katika kitabu hicho, na ndivyo tunavyofanya. Manake siku moja katika nyua za Yahweh ni nzuri sana kuliko siku elfu katika maisha ya uhuni kule nje. Watu wanapenda maisha yale ya uhuni, yale ya utundu, ya kuasi, wanadhani hiyo ndio starehe. Lakini tunasoma mahali kwingine katika Zaburi kwamba siku moja, na sasa mtakuwa hapa siku 3 ama 4, ni zaidi ya hizo siku elfu za uhuni za kuishi kule tukifanya mambo yetu. Kwa hivyo naingia moja kwa moja katika funzo ile. Kwa hivyo nitajaribu sana kutoshea katika viatu vya Ndung'u. Unajua kuna yale alikusudia mpate kufunzwa, kwa hivyo nitang'ang'ana sana ili tuweze kuwasilisha hoja zake. Kwa hivyo alifaa kuzungumzia mambo manne. Atazungumzia gambling, drug abuse, technology na internet crime. Kabla hata sijaenda sana, niulize aliyenikaribia sana, what is gambling? Najua nani anajua? Hamjui? Ni nini gambling? Ni nini mwalimu?
Kubeti.
Beti ni nini?
Kucheza uwekelee pesa ndio upate nyingi.
Hii pesa unawekelea unatoa wapi?
Maybe unaenda unaiba, maybe kuna njia nyingi za kupata hizo pesa.
Asante. Kwa hivyo betting, bahati nasibu, sio? Mnafungulia TV siku hizi? Kila runinga weka tuma 50, sio? Upate kushinda ngapi? 300. Mmewekelea? Nani amewahi kushinda? Hakuna. Kwa hivyo ndio hiyo ndio gambling. Drug abuse. Mmewahi kusikia hiyo? Wale mko grade 6. Nani ako grade 6 hapa?
Wale wa JSS, Junior Secondary School. Mpo? Ah, nitamuuliza mwenye najua pale. Iko? What is drug abuse? Najua Shiko Waititu. Eh? Misuse of drugs. Kuna dawa unaweza tumia Panadol, labda unaumwa na kichwa ukatumia nyingi.
Misuse.
Ukatumia 10 badala ya moja, sio? That is misuse of drugs. So you abuse drugs. Kuna zile za matibabu na kuna zile zingine ambazo ni za kuharibu ubongo. Kuna mtu amewahi kuona spare nini garage ya kichwa mahali? Kichwa kuna kitu kinaitwa bongo, akili ya mwanadamu, eh? Sasa kuna mind bending drugs pia watu wanatumia. Kule kwetu mahali naishi, niliwaambia naishi wapi? Oh, kuna watu hawajajua. Mimi naitwa Kamau kutoka Tana River, Garissa hapa. Ukitaja Tana River ama Garissa nitakuwa huko. Na mimi ni mwalimu wa shule ya upili. Sawa? Secondary school inaitwa Madogo Secondary, iko huko. Samahani kwa hilo, sikuwa nimejitambulisha. Ni vizuri kusema ni nani, na nafunza somo la hesabu. Ndio maana unaona nachunga muda sana na Kiswahili. Mmewahi kusikia mtu kama huyu? Ndio huyu hapa. Mwalimu wa hesabu na lakini kwa sasa nafunza hesabu peke yake. Nikienda shule nyingine labda nitapata nafasi ya kufunza Kiswahili. Kwa muda sijafunza.
Kiswahili hiyo inanipiga chenga.
Nilifunza nilipokuwa Nanyuki High miaka kama mingapi?
Kiswahili inanipiga chenga.
8 iliyopita. Sawa. Sasa sifunzi na nimeambiwa nikuwe nafunza hesabu. Kwa hivyo tulikuwa tunazungumza kuhusu spare part ya akili. Kunayo? Hakuna. Kule kwetu wanatumia matawi mengine wanatoa embu. Mnayajua?
Eh,
Yanaitwaje? Kaveve. Mnajua, kumbe mnajua nyinyi. Hako wanatumia sana. Meno yameharibika, yanakaa kama wamekula chocolate.
kama yangu. Mimi nimeng'oa meno tatu.
Yamebadilika rangi. Lakini sisemi mwenyewe yamebadilika rangi hapa ni hiyo. Yanaweza kuwa ni maji yako na kemikali nyingi ya aina ya nini? Ni nini? Chlorine, sio?
Go ahead.
Yanabadilisha. Tena teknolojia. Technology ni nini?
Simu.
Winnie?
Mtandao.
Technology ni nini? Just give it a guess, a wild guess. JSS inasema mwanafunzi atoe majibu, si mwalimu. What is technology? Hata hii umeshika ni technology. Nani anajua technology ni nini? Mwalimu Kotiti utawasaidia?
Teknolojia ni mtandao tu.
Umeshika technology kwa mkono. Hii ni technology hii tunatumia hapa. Mitambo hii yote ni teknolojia, sio? So tumezungukwa na teknolojia. Huwezi kumtenganisha mwanadamu na teknolojia. Ni uvumbuzi. Kwa hivyo ukisikia teknolojia usidhani ni magari tu, simu ni teknolojia. Naona yule ameshika kalamu, hiyo ni teknolojia. Physics inatumika hapo. Ili hiyo rangi iweze kuteremka, kwa imepangiwa hesabu yake mpaka inaandika kwa kitabu. Hiyo ni teknolojia. Kwa hivyo tuna teknolojia. Tutaiona internet crimes. Mnajua internet? Ili tuende hewani tunatumia internet. Utandawazi. Unajua utandawazi?
Mm. Mm.
Mmewahi kuona buibui? Nani amewahi kuona ile web yake vile huwa inakaa? Hiyo ndio internet. Yule jamaa aliyeunda internet aliangalia, alikuwa inspired na web ya spider. Akasema sinaweza unganisha watu hivi. Saa hii ukitaka kuongea na mtu ako US utasikia kama ako hapa nje. Si ni kweli? Kwa sababu ya nini? Internet. Sio? Kwa hivyo hamko mnajua internet ilitoka wapi? Ni spider web hiyo, hata inaitwa World Wide Web, eh? Inaunganisha watu wote wanakuwa wako the same village. So the world is a global village.
Yes. Si mnajua hivyo? Hamjui? Mmejua, sio? Twende. Kwa hivyo crimes ni yale maovu yanakuja na teknolojia, sio? Kwa hivyo what is gambling? Ukisoma pale unasema kwamba ni mchezo ama vile vitendo vya kujihusisha katika bahati nasibu ili uweze kushinda. Kwa hivyo ukisikia hapo ni bahati nasibu, ni mahali pa kubahatisha, na pale tumekuwa sports betting. Ziko aina nyingi za betting, lakini ile inajulikana sana ni hii ya mchezo. Sijui timu gani, Manchester na gani? Mnazijua kumbe? Inacheza. Sasa unaambiwa weka pesa fulani utashinda pesa fulani, sio? Leo unakosa kushinda, unakosea na kamoja. Ulikuwa unasema atapata 2-1. Kesho ukasema nitawekelea sasa 200, nimeona nimekaribia sana. Inakuwa hivyo, mwezi unaisha. Kufikia mwisho wa mwezi umetumia 2000 lakini hujashinda chochote. Sio? So keep on losing, keep on losing. Nao wanakuentice, wanakuambia wekelea utawin the next game, sio? Na unashinda hivyo. Kwa hivyo unakuwa addicted, unakuwa kwamba sasa ni kawaida yako. Kwa hivyo betting ni kubahatisha. Wale wanasoma hesabu ni probability, sio? The likelihood of an event occurring, sio? Yaani uwezekano wa jambo fulani kufanyika, sio? Sasa watu wanacheza na pesa zao. Umesikia zingine pesa, labda hauna pesa unaiba za mzazi, umetumwa sukari kilo 1, wewe unaenda unanunua gramu 700. Hiyo pesa ya juu unawekelea ukitaka kushinda, eh? Hivyo wizi unachangiwa na betting. Vijana wengi hawafanyi kazi, wanakaa kwa nyumba. Tuliambiwa pesa ni tunaweza pesa nyingi sana, sio? Lakini pia sasa mimi siko hapa kusema utaunda pesa. Unaweza kupoteza pesa nyingi sana na ukaharibu maisha yako kama hutaangalia. Na jambo la kwanza ni gambling. Kwa hivyo mwache kubet. Sawa? Tuanze kulima. Tuliambiwa na ndugu Munio unaweza lima na ukapata pesa. Twende hiyo nyingine. Kwa hiyo kuna hatari ya kufanya hiyo gambling kwa sababu ukisoma pale kila siku kuna watu kadhaa wanakufa, na kuna ripoti iliyotoka ikaonyesha kwamba milioni 2, familia milioni 2 zimeweza kuathirika na hili swala la betting. Kwa hivyo usidhani ni wewe unajua kubet tu, wapo watu kama milioni 2 wanalia, eh? Na karibu kidogo tu, karibu watoto 50,000 wameweza kuathirika. Japo maandishi mengine madogo madogo hapo yanaonyesha ripoti waliotoa ripoti hiyo vile walivyosema. Kwa hivyo ni mchezo hatari sana, na hata serikali haitaki watu wacheze kamari. Mliona Wachina vile walifukuzwa, walikuwa na vitu vingine, usijui unaweka coins ya 20 na win, eh? Karibu akina mama waanze kuandamana, manake coins hazikuwa zinakaa kwa nyumba. Kwa serikali ikawafukuza sana, sio? Walikuwa na kitu kingine hapo, hata kama zimebaki chache na hawataki kuziona, utaweza kufungwa ukipatikana ukifanya hiyo biashara. Kwa hivyo twende hiyo nyingine. Kwa hivyo kulikuwa na ni Daily Nation inasema kwa ukiwa na ombi pale, address gambling menace in Kenya. Menace ni hiyo shida kubwa, challenge hiyo kubwa, tatizo sugu. Sitaki kutumia neno kansa, lakini naomba tu nilitumie, manake kunaweza kuwa kuna mtu ana kansa hapa. Nasema gambling ni kama kansa, ni ugonjwa mbaya sana, unakula hata kumaliza kizazi, hata wazazi wanaathirika na watoto na jamii na taifa na mataifa. Twende. Types of gambling, kuna lotteries kama lotto, kuna number games, ziko nyingi, sport betting, kuna casino games, electronic gaming. Hizo zote ni types of gambling. Nilitaka tuchezewe video moja, sijui kama itakubali, tusikie jamaa akisema alivyouza mpaka TV kwa sababu alikuwa anataka pesa. Eh? Kama uko na kanyumba, unakauza Unaenda betting, unaekelea unaekelea, kwa sababu it is inakupatia kiu ambayo huwezi kushibisha. Hiyo video itaweza kubali, ndugu Onesmus? Iwekwe sauti, sauti ndio ilikuwa nataka. Ikuwe online. Can you access that site? Yes. Ni utaenda YouTube utafute hiyo nini ni ya BW Deutsche Welle. Lakini ya Ujerumani walifanya hiyo research. Hiyo video kuna maswali yanafuata, kwa hivyo usikize vizuri sana. Ni maswali, si mimi nitatoa majibu, ni wewe utapata. Mwalimu atauliza maswali hapo, umesikia nini? Ni hatari gani umeona? Ili uje. Kwetu kwa Kikuyu tunasema wewe kuja wepo. Wakati hiyo ni kusema ni? Yaani ushike maneno. Ujifunze jambo fulani. Ni kama ukiweka kidole kwa moto, lazima utaweza kuungua. Hata mwandishi anauliza ni nani atakayeweza kufanya nini moto kwa kifua chake? Ataweza fanya nini? Najua mna simu, mna bet, najua mnawekelea bet. Hiyo ni hatari kubwa sana, maana utakuwa wavivu. Hiyo video iko hapo, nimeshaiweka kwa hiyo folder. Ni vile sasa sijui sauti itakuwa. So mpaka hapo umejifunza nini? Ili tuende jambo lingine. Tuende internet ama tutaenda gani? Sitatumia muda mwingi kwa sababu ya mambo mnajua ni kuwakumbusha, si ndio? Mpaka hapo nani amejifunza jambo? Mtaendelea na beti? Mzoaji, sio? Hata ukiona ikitangazwa kwa TV mtu ameshinda milioni usikubali. Kwa hivyo tufanye kazi kwa mikono yetu na tutumie internet kujitajirisha. Unaweza anza kama wewe ni mshonaji hodari, piga hizo picha, hizo nguo picha, tuma badala ya kubet. Kama una credit nyingi sana, badala ya kubet, uingie hapo Facebook yako uanze mahubiri, sio? Anza kuhubiria watu waekee basi hapo watafurahia. Mambo kama haya. Anza kuhubiri kwa internet. Mnacheka. Kuna dada mmoja tunasoma naye online anaitwa Nimo Macharia. Mmewahi kumuona kwa internet? Ni rafiki ya baadhi yenu, sio? Anatumia internet vizuri sana. Anahubiria wale watu mpaka wengine wanaamini. Pia kuna mwingine na hapa hapa hata mkitaka nimuite atakuja awaambie hapa. Anaitwa Perez Kagunyi. Mnamjua? Hapo nimetumia jina lake leo. Anaitwa Mama Mungai. Ameleta wazazi fulani hapa. Alikuwa anahubiri sana akiwa mimi nimemjulia huko, alikuwa anaweka wahubiri kwa kona sana wale wa huku chini zingine. So you can use the internet, eh? To do what? To preach, eh? Wacha kugambo. Umekataa? Unaweza icheza, nitumie simu yangu kuweka sauti. Is it possible? Cheza hiyo video kama itafunguka ili wasikie maneno. I will connect to my phone. Weka video icheze pale waone ikicheza, ili kukuwe na harmonization, usikize sauti itatoka kwa simu. Pole kwa hiyo technical hitch. Sitawaweka sana kwa sababu najua ndugu Monio pia nitampa muda amalizie, kwani zimepotea. Wakati unahitaji kitu ukioni. Mmewahi kugundua hivyo? Sasa nataka ikuja inakataa. Gambling in Kenya.
There's no sweeter money than that. That's the sweetest.
Unasema itaongea aje?
Especially when you receive the message you've won. You feel like you've been reborn.
Wapi? The next page nani? So, that page. Pictures. You can't play. Hiyo, weka.
There's no sweeter money than that. That's the sweetest.
Oh, imekubali.
Especially when you receive the message you've won.
Rudia, rudia na uongeze sauti kidogo.
Huko nyuma nadhani sikia kama
Wote unasema
I really call myself a betting addict.
Hiyo
It's hard because to me that's like a job. Let's say it's a job. I think I cannot do without unless I get other options.
yenye siwezi wacha, but nikapata option naweza wacha. Nishauza hata TV.
I have even sold my television, cell phone, but the funniest thing I have sold was a wooden boat to a friend, and it was the only one I had for preparing the wedding.
Ilikuwa moja
I didn't lie to him that it was an emergency issue I wanted to solve. That's why I could get 200 shillings for betting. But you know, it is life.
ni life.
Kenyan gambling market is over $1.5 billion in a year. The target market has always been aged between 18 and 34 to 35, around there, and this comprises of close to 80% of the gambling market. And the reason why it's growing with a population less than most of the countries, it's the internet penetration rate and the mobile penetration rate in Kenya. Another factor that has made the Kenyan market to grow very fast is M-Pesa. So the M-Pesa payment model is able to make punters deposit and withdraw instantly.
Over 80% of the population in this country is unemployed, and they're the majority. So you find that if you're unemployed, and then you see an advert, you think that if I bet, I'm going to make some money and become rich.
Gava hafai kuban company kama
The government should not ban betting companies without giving us an alternative.
wanafaa wanakupea something, unaona, unapata hiyo do.
Betting provides some sort of hope. You can win that money. If you win, you'll not need to steal.
Ukijaribu kupata
If they banned it, more people would resort to crime because all we want is money, and the government does not provide such opportunities.
so wakiban pia tunaweza ni ile stake kubwa nikishaipoteza pia unaenda 14,000 ya
The biggest amount I have lost, I once won 14,000 shillings, then withdrew 7,000 and left a balance of 6,700 in my account. That is a lot of money. Before you hustle and earn such money, you need to have done a lot.
kabla upate
For instance, I spend 100 shillings a day for my meals.
kama mimi
So 100 times 30, that is 3,000. Well, 6,700 shillings, that translates to 2 months and some days.
100
This is me eating well.
na siku kadhaa. Sasa hiyo umekula hiyo mpaka imefika
So losing this money hurt to the point I decided I was done with betting. But you know how it is.
ukaamua mimi
You stop at night, then tomorrow you wake up and you look and there's a game.
naacha usiku tena, kesho unaangalia unaangalia, unaona kuna game.
The cycle repeats itself.
The future of betting is big in Africa. Any company that wants to invest in betting in Africa, this is the right time, because countries are opening up in terms of internet and mobile penetration rates.
To the young people who believe that betting creates jobs, is a lie. What betting does, it creates false hope that you're going to win some money. And so you think because you're betting, you're working, not working, you're actually allowing someone to steal money from your phone knowingly. If betting companies can pass a message to everyone that betting is harmful, is dangerous, and betting kills, then we can talk about regulation and how to make it safe for everyone.
Thank you. Mmesikia kitu? Leta maswali. Next slide. Hebu itakuja. Sasa nyinyi ndio mtajibu maswali, eh? Sivyo? Ama kizungu kimekuwa kingi? Hapa wote hata tunafaa kuongea kizungu. Haya, mmepoteza maswali. How serious is betting? Nani anaweza kutuambia? Betting ni changamoto kiasi gani? Eh? Hawajashika kitu? Eh? Ehe, na mbona ndugu Muriu amesikiza inaleta umaskini. Jambo lingine? Ehe, inaleta kujiua, sio? Imesema suicide. What else? Inafanya watu wakuwe wavivu. Hiyo ni point unafaa kuona andika. Ehe, nyingine inaleta uongo, sio? Ehe, nyingine? Eh? Depression inakuja, ukipoteza pesa unakosa kukula, unaenda Shakahola, sio hivyo? Unajua Shakahola? Haya, should the government ban betting? Wow, tupilie hiyo betting mbali kabisa. Haya, wamesema yes. Wanasikiza, mna record. Effect of betting, mnadhani ni mambo gani yanaletwa na betting?
Kando na hayo tumetaja matatu. Mengine? Yes? Leads to false hope. Unapata false hope, yani imani ambayo haipo kwamba mimi ni tajiri, nitamiliki. Sio? What else? Wasichana kwani hamjui kuhusu hii? Hamchangii? Nani anajua msichana another effect of betting? Addiction. Addiction ni nini? Kuzoea, mazoea ya kubet, sio? Signs of betting addiction. Kwa hiyo sababu kama umepotea. Hapa. Ni nini kinaonyesha mtu amekuwa addicted na betting? You know, grade 6. No. Kama ni 7. Grade 7. Yeah, yes. Ni nini kinaonyesha mtu anakuwa sasa anazoea sana kubet?
Kupata pesa na
Anarudia tena.
akiona game.
Anawekelea again. That habit, repeated habit ya kubet, kuuza vitu, wizi, kudanganya. Mtu anakuambia bana, nime mgonjwa, ndugu wangu ni mgonjwa, tumia 2000, kumbe anataka kuwekelea. Akitoka kwako anaenda kwa mwingine, niko na shida, nimeambiwa ninunue dawa 5,000 na daktari, nipe 5,000 nitakurudishia Friday. Unakuwa na hiyo cycle. Mwisho wa siku utajinyonga. Haya. Does betting create jobs? Umesikia ni false hope inakupatia mimi nitakuwa tajiri, uongo mtupu. Haya, is betting harmful? Yes, it's a big yes. Finally, which age group is mostly affected? Yeah? Youth, na ni nyinyi, ndio maana tukawaleta tuwatahadharishe, sio? Kitu kibaya ambacho bawabu atafanya ni nini? What is that thing ambacho bawabu anaweza fanya ikawa ni kibaya sana? Watchman, ni nini anaweza fanya kikawa ni kibaya? Ni kutotahadharisha watu kwamba kuna hatari. Sasa hiyo tahadhari imeletwa kabla ya hatari. Twende. Signs of gambling, problem gambling. One, kutumia pesa na muda wako uko, muda hupati wa kufanya jambo lingine. Huwezi pata muda wa kufanya kusoma hata Bible verse na kutumia pesa zako. Kuwa bored, wewe usipobet huwezi kuwa na raha hiyo siku. Unahangaika upate hiyo 200. Umesikia jamaa alikuwa anataka 200 tu awekelee. Ameuza mpaka vitu vya marafiki, mpaka TV, mpaka sijui ni pot aliuza ya kupikia, atapika na nini jioni? Kudanganya, kukopa, kuiba. Kuwa wewe unaweza kuwa hata criminal. Ndugu, umekuja hapa umeona simu yangu ni nzuri, hata unauliza huyu mtu ataangalia upande saa ngapi nichukue. Labda hata wenye wanaiba pesa hapa ni gambling wanawekelea. Unaanza kuwa na udhaifu wa afya, manake hutembei, akili uko depressed, unaanza kuwa na shida ya kiafya, unaweza kuwa emotional pia. Jamii inakuwa na tatizo, manake vijana wafanye kazi. You are the productive age, unafaa kuwa unafanya kazi, utokwe na jasho, upate chakula, na unakuwa mtu mvivu na majukumu mengine. Wengine hawaogi saa zote kutoka asubuhi, haogi, hatoki mahali hapo, ana bet tu, na hii timu ikipoteza unaekelea, unafika 90 minutes, imepoteza, anaekelea ingine. So anaweza kaa macho 24 hours, mwisho wake itakuwa ni tatizo. Twende. So kuna huyu aliwekelea beti ya nje akapoteza, akajiua. Twende. Hiyo story iko kwa nini? Kuna huyu alikuwa ni mwalimu hiyo, alikuwa mwanafunzi, ilikuwa dissertation imechapishwa, is a valid story, inaweza soma. So ni hizo tu ni evidence kwamba mambo haya yapo, si ati ni story za Abunuwasi, it's real challenge. Tuendelee. Hiyo ni nyingine hapa Eldoret, si mbali hapa chini. For 64 kilometers from here, mtu aliwekelea beti ya 45 akapoteza, akajiweka juu ya mti akafa. Twende. Stop gambling. Usianze kama hujawahi kuanza, na kama ulikuwa umeanza uache, lakini kama hujaanza usianze.
Jipange, kuwa mtu wa mipango. Kama Mwaniki hapa ni mwanabiashara, hawezi kupata muda wa kushinda akibeti. Yeye anajua kabisa nitanunua miti saa ngapi, nataka kupasua mbao. Kama haja kuambia kwa na mti unamuuzia, atakuja na atakata. Plan yourself. Hutakuwa bora. Kisha kama wewe huna pesa leo, usitarajie kuwa na milioni kesho. Hata mimi sijaiona milioni. Na macho hata sijui inakaa. Nimefanya kazi miaka mingi na sina milioni hivi. Kwa hivyo usidhani utaipata kesho. Niliambiwa hapa hakuna kutajirika rahisi. Unless uibe ama ubeti na hutapata. Sasa fanya jambo tofauti. Tumeambiwa kama hiyo internet ndio unapenda sana, anza biashara. Enda Kilimall, anza kuuzia watu bidhaa zenye na utaunda pesa. Utapata 2,000 yako hiyo siku, which is genuine money. Kama uko na hilo tatizo, tafuta msaada. Ita wazee hapo wakuombee. Si ndio? Haya. Ni nini kinachangia ubeti? Ondoa hivyo vitu. Kama ni marafiki wabaya, wapige teke. Si lazima ukuwe na marafiki wabaya. Kama ni stress unataka kumanage na betting, itabidi utafute kitu kingine. So remind yourself that gambling is to lose. Jikumbushe, hata nikiwekelea nitapoteza. So nitapoteza pesa zangu nikijua. So in other words, I'm a fool if I'm betting, kwa sababu ninapoteza. Twende. Haya. Nani atanipatia sababu tano za kuacha kubeti? Sababu ni swali tumeambiwa identify 5 reasons for stopping or never starting gambling. Nani atasema haraka haraka? Hii ni sababu tunasoma vitabu vingi. It is part. Naona wewe ni kama uko na vitu. Hiyo umesikiza? Tano. Ehe.
Wastage of money,
Kubeti ni kupoteza pesa,
time wastage,
ni kupoteza muda wako. Inapatikana sana. Kama ni nani? Ingine mbili. Why you should never start gambling? It's poverty inaleta umaskini, ongeza sauti. Inaleta wizi. Hiyo ongeza moja. Ilikuwa hujafika kadhaa. Yenye haijasemwa.
kuwa depressed.
Inaweza leta depression, ujinyonge. So usianze kugamble. Hiyo nadhani tumeifanyia haki. Twende hiyo nyingine, tunaenda haraka haraka. Nyingine ni mihadarati, pia inatatiza jamii. Nimesema mahali naishi, hata darasa langu saa zingine mimi ni class teacher, kuna wavuta bangi lakini wanaona moto. Ninaona mimi si mtu wa kuchezea, wanaona moto. Kama sijawahi kufunza usikuje, manake huko hakuna mchezo. So wanatoroka wenyewe. But after nimemfunza, nimemwambia hii maisha usipoacha utakufa ama utaharibu akili yako. Akiacha sawa, asipoacha namfukuza darasa langu. So ni mihadarati tunaijua, tumeshataja, nimetoa mifano miraa, sigara imechorwa pale, bangi, pombe na kadhalika. Wamesia hawatumii hizo. Usiwahi kudanganywa ukatumia. Sawa? Hatutumii nini? Sisi tunatumia nini? Uji, maji, maziwa, chai, vitu vitamu vitamu, vitu vizuri, sio? Mimi huwa nashangaa with this, kama wakati niko na homa huwa nasikia na huu mwili umenilemea hivi, na wale wanatumia wanaharibu mafua ama I mean mapafu yao, saa zote ni moshi, vitu vingine vikali, hata wanafunga macho hivi wakimeza. Usiwahi jaribu, usidanganywe, raha iko huko. Sawa? Msiwahi kujihusisha, sawa? Na kama una rafiki mwambie ukweli awache, sawa? Na kama uliwahi kujaribu utubu sana, si ndivyo? Tusitumie vitu kama hivyo, vinaleta hasara kubwa sana. Watu wanageuka kuwa zuzu. Mnajua zuzu? Vitu hivi hivi tu huwezi jifanyia kazi. Wewe saa zote ni kutegemea kupewa. Saa zote wale wana na kwa mfano nikienda garage, sijui kwa nini makaniki wengi wanatumia pombe.
Mtu anakuona kama hujampa kazi anakuomba pesa. Namuuliza wewe umenifanyia kazi gani? Mpaka ufanye kazi nikupee pesa. Kwa hivyo wanaombaomba ni shida kubwa sana. Wengine wanaiba ili waweze ku quench the lust, kutoa hiyo kiu ya mambo hayo. Kwa hivyo twende tu, wanajua hayo mambo, lakini sisi hatutumii na maandiko yamekataa kabisa tutumie vifaa kama ama vitu kama hivyo. Twende ili nipatie hiyo muda. Kwa hivyo kuna hizo zote, kuna terminology utasikia marafiki zako wakitumia. Ukisikia kati ya hizi terms ujue ni dawa. Kuna pedi, huyu ni mwenye anauza dawa anaitwa pedi. Mwenye anauza, ukisikia pedi umemuona, usidhani ni jina lake, huyu ni mwenye anauza. Nayo pombe inaitwa pei, nduhuvyo, beach, mzinga, makali, iko na tot, nasikia hizo zote. Ukisikia mtu anatajataja hiyo, nilikuwa nimetei. Wazazi, huyo anasema alikuwa amelewa sana. Hiyo ndio lugha anatumia. Usikubali usikie umesema nini? Umetei. Sasa wazazi washajua, nimewachanua. Nayo cigarette inaitwa bwaka. Sasa kuna kwingine wanaita kubea. Hizo utasema bengi, utasikia. Nayo cocaine utasikia wanasema talk, snow, sea, flake, blow, crack, ni nyingi. Hatuwezi maliza. Stardust, bazooka, anataka kuwa haya. Hayo yote blanket. Tusikubali hao wawe marafiki zetu, maanake watatupoteza. Si mnajua msidanganywe eh? Bad company ruins good morals, si ndio? Kwa sababu wengi ni marafiki zetu. Kwa hivyo don't be deceived, usidanganyike ukatumia vifaa hivi. Twende. Miraa nilikuwa nimesema kavevi na amevuma sana huyu mtu na ameharibu sifa ya Nyandarua. Amevuma nini? Hatuwezi toa kitu kingine. Na umwambie kuna maziwa. Tukipatana naye. Kwa hivyo wanaimba kelele tupu.
Only have.
Sijui tunaziita aje. Empty words. Hakuna kitu wanaimba, wanaona wanayuthi wote wanaimba tu. Huyo ni mtu wa miraa wewe. Kuna bangi nayo ni iko na majina mengi. Hub, inaitwa holy hub, Mary Jane, sijui ngwai, kiombilo, kitu tombo, ganja. Nimesikia mkiimba reggae, sijui ganja fama. Anasema yeye ni mkulima wa bangi. Twende. Kwa hivyo kuna dawa zingine ambazo tunaambiwa na mwalimu tuzikatae kabisa, zinaitwa morphine, opium, codeine, hydrocodone. Ni misamiati. Yeye ni unajua pia anasomesha mambo ya afya za health expert. Angekuwa hapa angeeleza. Mimi nitawaambia hiyo simu yako weka bundles. Kama nikiweka wifi hapa ukimbilie, weka uangalie hizo ni nini, so you can screenshot hiyo, utaangalia zina hizo zote hatutumii, hivyo ndivyo tunaambiwa. Nadhani dawa tumemaliza mambo yake. So hizo zote zile zinatumika, twende technology. Nyinyi mnaitwa the digital natives, nyinyi ni madijitali, inaitwa generation Z, si ndio? Ama ni generation Y? Hii ni Z, si ndio? Ile hakuna habari ikitoka Kapenguria ishafika Nairobi within one second. Kila mtu saa hii ni mwanahabari, mnajua hivyo? Everybody here is a newscaster. Sababu akiwa kwao kama wanakula mchele unaitwa wali na nini, mnapiga picha mnaweka kwa status, kila tunajua leo wanadishi. Nyinyi ni wakali sana, mnapeperusha habari kuliko hata news, karibu TV zitoke kwa biashara, kwa sababu kila mtu ni mwanahabari. So ni hao wana mitambo yao. So sisi kuna watu waliozaliwa between 1998 to present, hao wanaitwa the digital native. Millennials, mwalimu alitaka tujue ni between 1981 up to 1997. Kama umezaliwa hapo unaitwa millennial.
Generation hao ni akina ndugu Edito, hao wamezeeka. Between 1965 and 1990 hawawezi elewa mambo ya teknolojia. Ndio mwalimu anasema hawa hata simu ikijifunga anauliza hii inafunguliwa wapi? Anapatia sungura, si anaambia hii si unafinya tu hapa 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 unafanya hivi. Inafunguka. So sisi the digital natives. Mimi ni millennial, nyinyi ni madigital. Haya, twende. So uses of technology among youth. Ya kwanza ni kuconnect. It is for connection. Ile kuconnect. Wakati huwa tunahubiri saba, huwa tuna connect na internet. Kwa hivyo tuna connect watu. Dada Nimo ako Saudi Arabia. Kuna dada mwingine ako Australia anaitwa Princess nani Elimu. Wakati mama Angalia ako UK huwa tunaweza kuwasiliana. It connects people, si ndio? Hata nyinyi mmoja akiwa Kiboroa, mwingine akiwa wapi, they connect people. It helps people to discuss things. Watu wanajadiliana mambo, wana network, wana email. Kama kuna kitu nataka nitamwambia ndugu Waititu, hebu nitumie ile lesson ya siku fulani, ananiwekea, angalia kwa email yako, sekunde moja imeingia. So it is that powerful. Internet si mzaha. So pia watu wanaitumia kushare picha. Mnashare picha na app gani? Ni gani ni picha tu watu wanaweka? Inaitwa Snapchat, nyingine Facebook, nyingine. Nyinyi mnajua ndugu Waititu uko Facebook? Alienda wapi? Ako hivi. Ndugu David uko Facebook? Oh. WhatsApp, sio? Lakini kuna moja inaitwa Instagram. Yeah, iko Instagram, nasikia kuna zingine zinaitwa TikTok. Hapo hapo najua nimewaona sana huko. Although mimi siko TikTok, lakini huwa naona message za TikTok zinakuja. So, yes? Ndio sasa ziko nyingi. So, kuna zile nyingi, zingine labda hutaki kuzisikia.
Anatumia
Kuna moja inaitwa Amino, the Amine.
anatumia IT.
Tumetaja zingine. Nataka kubakishia ndugu Monio muda. Yetu inaenda mpaka 10:30. Na inaenda mpaka 11:30, sio? Mmeingia saa hii tu. Mmechoka? Niende. Ninawafunza maneno. Ni mazuri. Eh? Mmefurahia? Haya. Haya. Hawajachoka. Enda hiyo nyingine. Kuna moja inaitwa Amino. Nasikia inafanya watu waingie wa chat. Ni kama tu WhatsApp, eh? Nyingi zinafanana, nyingi zinafanana. Kila mtu akiunda yake anaipatia jina, eh? Sawa, most of them have the same user interface, zinafanana. Kuna nyingine inaitwa Ask FM. Hiyo nayo ni watu wana network huko, watu wanauliza maswali na kuwa watu hawajuani. Hiyo ni hatari. Kwa hivyo mtu anaweza hapa akawa anaitumia vibaya. Kuna calculator, hiyo inaitwa a vault. Vault ni kama mfuko wa siri ama kibeti cha siri ambapo watu wanaweka wanaficha photos, videos, files, lakini unaweza itumia kama kuna vitu vyako unataka visipotee, unaificha hapo. A vault is a safe. Twende. Kuna Discord, hiyo ni VoIP, a voice over IP. Hiyo inasaidia watu wa chat, private messaging, joining, creating and participating in public and private chat room. Inakaa ile ilikuwa ya kitambo kabisa, mimi hamjaipata. Ilikuwa South Africa, ilikuwa inaitwa Google. Mmewahi kuona hiyo? Hiyo hamwezi jua. Nyinyi ni digital. Millennials wanaijua. Ilikuja kabla ya Facebook. Ilikuwa inaitwa Google. Sasa ni kama imenunuliwa na Mark Zuckerberg. Huyo jamaa ni tajiri. Kuna Facebook ambayo tunaenda nayo live pale, kuna ya watoto na kuna hiyo ya watu wote. Kwa hivyo hizo tunajua kuzitumia. Then kuna house party, hizi zingine zinakaa siri za watu kuingia. Kuna Instagram nilikuwa nimeitaja, kuna Kik, Kuna Line. Hizo notes nitawatumia ili we save time. Tulitaka tu tujue ziko nyingi. Enda, kuna Live Me, kuna Meet Me, kuna Omega, Reddit, kuna Roblox, Sarahah, Snapchat, Telegram. Telegram pia kuna kusanyiko inaitwa People of Faith, eh? Huwa tunatuma file nzito nzito. Sababu haziwezi ingia kwa Facebook, I mean kwa WhatsApp tunazituma pale. Yetu ni ya kuweka hizo file nzito, videos na documents. So ukiingia pale utapata kama kuna kitabu tuliambiwa hapa kinaitwa, nani anakumbuka kitabu tuliambiwa na ndugu? Nimepotea. Nasikia haiongei. It's not communication. Asante. Kiliitwa Foxtrot. Mlisahau? Ah, unaona watu wa siku hizi, ndugu Njuguna, wanahitaji punishment. Sio? Wimbo mmoja. Hawasikizi, nimewapea punishment ya wimbo mmoja. Hamtaki wimbo? Nimewapunish kwa sababu mlisahau kitabu tuliambiwa kizuri sana, hamkusikiza. Sasa nimewapea punishment moja, msimame wimbo mmoja, sio? Nani anaongoza? Shike mic. Naye ndugu Munio aweze kucheza keyboard yake. Kila mtu asimame. Haya, wengine wanataka adhabu. It's a good punishment. Huwezi pigwa viboko. Haya, nani?
Nikitafakari upendo wa Yeshua, dunia sitarudi.
Nikitafakari upendo wa Yesu, dunia sitarudi.
Yeshua,
Asante sana. Mtu ambaye anapendwa huwa anaadhibiwa, sio? Unaona vile napenda? Eh? Si ndivyo? Ukiona mtu ashumwi hapendwi sana. Kwa hivyo mmepumzika, najua wengine walikuwa washaanza kulala. Usilale, sivyo? Ama haya mambo mnayajua ni kipi? Eh?
Ya wenye hajui.
Wasomee andiko moja. Petro wa pili 1 mstari ni wa 12. Tusikie Petro anasema nini? Hata kama mambo unayajua, hata kama mwalimu anafunza somo unalijua sana, sikiza.
Wa pili 1 mstari wa pili Petro wa 12.
Wa 12.
Lakini hao kama wanyama wasio na akili.
Unasoma mstari wa Petro wa pili
Wa pili.
1 mstari wa 12.
Haya, kwa hayo Nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishiwa katika kweli mlio nayo.
Kwa hiyo Hata kama unajua jambo ukikumbuka usione leo jamaa naye wa kutoka kanisa anasema nini wewe, na ni mambo unajua. Ile siku utaona mwalimu amesimama mbele yako umdharau. Hiyo ndio siku ya kwanza yako ya kwanza kuanza kuwa hujui mambo. Sawa? Kwa hivyo tusikize hata kama ni mambo tunayajua na tusichoke. Sio? Haya, sasa kuna hatari ya hizo social media apps. Tulisikia kuna uzuri jana, sisi leo tunaangalia hatari the other side, eh? Haya, kuna uwezekano wakati unafungua hiyo screen ukaona mambo machafu, sivyo? Mambo hatari. Kwa hivyo lazima uwe makini sana, ufanye agano na macho yako kama vile Ayubu alifanya. Kuna mtu anajua Ayubu alifanya agano na macho yake? Mnakumbuka? Ni wapi andiko gani hilo? Tatu, uko na uhakika? Ayubu alifanya agano na macho yake, sio? Hata sisi tutafanya nini? Maagano na akili zetu na vichwa vyetu ni macho ya kichwa, kwa sababu kina masikio, macho, akili, mambo hayo yote yaliyo hapa. Tufanye maagano nayo ili tusiweze kuingia kwenye hatari. 30 mstari wa ngapi ndugu Munir? Wasomee.
Inasema
Nilifanya agano na macho yangu.
hapo pametosha.
Naweza kumwangalia msichana verse 1,
Fanya maagano. Hapo pengine utajimalizia alifanya maagano asifanye nini. Kwa hivyo hiyo hatari lazima ujizuie, kwa sababu utafungua simu wakati mwingine unaona picha imetoka.
basi naweza kumwangalia msichana verse 1
Ni wewe uamue kuendelea kuiona ama uitoe, sio hivyo? So ukienda huko utapata hatari, kwa sababu si ama ni waamini wametengeneza hizo apps. Sisi tumefungua mtandao unaitwa website. Nikipata muda nitawaonyesha hiyo vile inakaa, lakini kuna wengine zao si za waumini. Ukipata hatari kule, lazima ujue kujizuia. Hivyo kuna hatari huko, unaweza ukapata habari si ya ukweli ambayo ni ya hatari na nyingine ni ya kuudhi. Kwa hivyo lazima uwe makini sana. Hapa ni tahadhari. Mimi ni yule watchman anatoa, anapiga firimbi. Kuna hatari. Kuna wengine wanaweka picha za nini? Shameful zinaitwaje? Za aibu. Na tafuta msamiati mzuri nakosa. Hizo picha za aibu, zingine za hatari, tuziende huko. Kuna kwingine, wewe ni mwana yeye wa miaka 12, ukiingia huko unakuta vitu vya ajabu. Usiende huko tafadhali. Ni kukanywa tunakanywa. Kuna apps za kutumia na zitumike vizuri. Twende, ziko nyingi. So, haya ni swali tunaulizwa tuweze kujadiliana, tunaweza kutumia aje mtandao? Nimetoa hizo hoja zote wakati nilikuwa nazungumza, ni kuziweka sasa pamoja. How can we use internet ama technology responsibly, yaani kwa njia ya uadilifu. Tutatumiaje mtandao? Wanyama Junior bana alisema anaitwa John Te, sikuwa najua hiyo. John Te uko wapi? Ako wapi?
hapo,
Ako hivi? Ameingia mitini? Wewe ni ndugu ya John Te?
nisaidie tu.
Haya. Ndugu ya John Te, unadhani tutatumiaje mtandao kwa njia ya kusaidia?
Kwa kuhubiri, moja kwa kuhubiri, biashara pia.
Amesema kwa kuhubiri na kwa biashara. Gani zingine hajataja? Wasichana leo mmetuangusha. Hamjui kutumia teknolojia? Mnatumia aje? How do you use? Ama to rephrase the question. How do you use? Mnaitumia aje kando na kuchat usiku? Kusoma. Watu wako college na shule za upili. You can read, sio? Kuna vitabu. Ukitaka kitabu fulani Unaenda hapo kwa Google, kuna mahali pana books, una click book, una search title, inakuja, una download, unasoma, sio? Kitu kingine kuwasiliana. Kwani wewe mnawasiliana aje? Si we communicate? Yes. Ukitaka labda ndugu yako umesikia ni mgonjwa, unampigia simu. Shalom, unaendeleaje? Unakueleza, unaomba hata kwa simu, sio? Unamtumia kwa ujumbe ka kumencourage, sio? That's how you use the technology in a better way, sio? Yes. Haya. Can technology help in spiritual growth? Unadhani internet, I mean technology itasaidia katika kukuza imani yetu na tuweze kuimarika kiroho, ama tutakuwa tu na kujua mambo yasiyo na maana kama ya Kaweko? Mnadhani itaweza? Nani atajitetea aseme kweli itasaidia, na tuambie itatusaidia aje? Eh?
Itasaidia wakati unapoingia online nakutana na watu aina nyingi, lakini hao watu hatujaamini wa miungu. Unakuta wengine wanasema wanasherehekea Valentine. Wewe unaweza wasaidia huku watu uko online unawaambia haifai, so tunaweza soma maandiko tukiwa online.
Si hata kuna Biblia zenu wengi hawana hard copy, hata hamjui inatoka pesa ngapi. Si ziko kwa simu? Zipo hapo, soma. Badala ya kwenda kwa WhatsApp grupu za youth wenu wale labda sio Wakatoliki, mnatengeneza grupu zenu, labda wale mmetoka kijiji kimoja, mnaongea vituko hapo. Si badala ya kwenda hivyo unaweza fungua, kuna app nyingine hapo haujakatazwa kuifungua, inaitwa The Sword. Mnajua Sword? Ah, tu wajui Sword ndugu. Na ni huko mimi? Kama itatabia naitwa.
Hello. Kuna app inaitwa The Sword, lakini huwa inauzwa. Kama ukitaka kutumiwa free, unaweza niona.
Iko na nini?
Unaweza uka download versions nyingi za Bible,
Kando na Bible ina nini?
unaweza study naye Bible pia. Iko na mambo mengi yenye unaweza kuwa ukijifunza.
Waambie iko na dictionary za Biblia,
Iko na dictionary, iko na concordance, iko na versions za sacred names kama Hebraic Root Bible, lakini hiyo ni kwa watu wa laptop juu kuna njia ya kuinstall hiyo kwa simu nilijaribu ikashindikana.
iko na commentaries. Haya, hiyo niko nayo kwa simu. Nitawaonyesha vile inawekwa. Ukitaka kujua Sword inaingiaje, niko nayo. Hiyo nilifunzwa na ndugu anaitwa
Niweka hiyo ya
au Hebraic nilikataa, lakini tunatumia the scripture TS 209.
yes.
Hiyo ndio inafanana kabisa na the inaitwaje hii Hallelujah Scriptures, eh? Ni version yake inaitwa TS 2009, ndio inatoa kabisa hivyo. Kwa hivyo unaweza kutumia simu yako, laptop yako, TV yako kuhubiri, kufanya mambo yote. A good example, Sabbath Online. Another a good example, Yahweh is Salvation Media. Hiyo ndio inatusaidia leo ku streamline ama ku live stream, eh? Ni anaendeleza hiyo kazi, anahubiri, anafanyia watu hiyo mambo yote. WhatsApp tunatumia kuhubiri, unatengeneza group, mtu unamweka kwa kona mpaka anauliza maji yako wapi? Namuuliza kama umeamini maji ndio yale. Tunapelekana hivyo huku. Uliza ndugu wetu atakwambia vile huwa kunaenda huko juu kwa mitandao ya WhatsApp, Facebook. So you have to use it in the right way. Kweli? Ili tumalize. Kuna vitu vinaitwa internet crimes, uovu unaokuja na internet. Kando na mazuri mengi yaliyotajwa, kuna uovu. Twende. Cyber crime na hacking. Cyber crime ni uovu mwingi kama wizi wa pesa. Wewe unadanganya watu ati wewe ungependa kupata 2,000 kila siku. Je, wewe uko na simu ya smartphone? Ehe.
Unaulizwa maswali hapo very enticing. Are you between sijui 18 and sijui 16 and what? Unakaa Nairobi. Click here. Ukiklik hapo unatapeliwa, sio? Si mnaziona kwa simu zenu? Hata si akaunti zenu zimehakiwa za Facebook. Zinatuma picha za aibu. We marafiki zako ukiklik mahali tu hivi inatumia marafiki zako ujumbe mbaya. Mko na hatari kubwa sana. So you have to secure your Facebook accounts. I think tungewafunza hii how to secure their Facebook. Tukipata muda saa 10 mtukumbushe, sawa? Hiyo free time mnaweza tukumbusha tuwaonyeshe how do you secure your Facebook account ili mziache kuhakiwa. Si ati zinahakiwa, ni pornography mnapenda. Hiyo Wakenya wamejulikana wanapenda pornography. So what they are doing, wanakuwekea ka link hapo. Ukigeuza tu hivyo inatuma. Kwa sababu nataka kuona ni nini. Na ukicomment, hata ukiona ikiscreen tu, ucomment tu, inatag marafiki zako wote, wanatumia ujumbe kwa inbox zao. Wanakuuliza wewe ni nini hiyo unanitumia na hujui. Kumbe ulicomment kwa comment ya mtu. Na muache kucomment kwa grupu zingine za aibu. Unaona kimtu hakina akili. Sababu sisi wote sisi ni watu wenye hekima. Hao huko nje hawajajua ukweli. Ameandika sijui kitu fulani pale hapo, wewe una comment. Unajua kila mtu anajua huyu ni muumini amecomment nini hapo. What are you doing here? So mnajianika sana. Sio? Kwa Facebook. Wengine ndio wameanzia naona hapo. Wanaandika vitu fani fani huko. Tuache sasa tuanze kuandika mambo mazuri. So cybercrime ipo, utaibiwa. Watu wameibiwa. Mimi nimetumiwa, na ukinitumia ujumbe useme unaniomba pesa, mimi siwezi kupatia pesa kwa sababu ya SMS, ni simu. Have to confirm naongea na mwaniki. Sawa, sasa wanatuma kwa ujumbe. Labda niko ina very, anatuma ujumbe very touching. Nimepatwa na ajali na nimekimbizwa na nimeambiwa before nitibiwe nilipe 2000. Kindly nitumie nitakulipa Friday. Sema fuliza, fuliza tu hata kama ni fuliza. Kumbe ni mkora alihack account yako, anatumia watu ujumbe. Mzazi anatumia SMS. Mtoto wako amevunjika mguu wakiwa mchezoni. Ako hospitali fulani. Mzazi anaanza kutetemeka pale karibu azirai. Tuma 10,000 ili aweze kuweka oxygen. Hata mguu na oxygen zinapelekana. Hata vizuri. Unatuma. Wakiona wewe uko na pesa wakwambia wewe sasa imesemekana lazima apigwe picha sijui fulani. Unatuma zingine. Kitambo ugundue pesa zako zote zimeenda. Okay. So tuko na hatari sana. Mnasikia? Kama halitakupata
Itakupata.
lipo linakuja. Kwa hivyo kaa macho. Kuna kitu kinaitwa phishing. Ndugu Mwaura, phishing ni nini? Unajua huyu anasomea mambo ya hii internet, TV, hizo kutengeneza program za TV, hiyo ndio kazi yake. Ako degree kule. Ni Kirinyaga University ama ni Embu? Phishing ni nini? Phishing, yeah. Si ile ya kwenda ndugu wanyama kwenda Ziwa Victoria kuchukua nini samaki huko. Hii ni nyingine.
Phishing ni kama mtu anaunda email
Yes.
alafu ana details zako.
Yes. Nyinyi hebu angalia, na kuna ingine inaitwa cloning. Unajua cloning? Hamjui cloning? Cloning, account yako vile tu unajiita, mwingine anatengeneza exactly kama yako. Alafu ana request wa marafiki zako. Atawaibia. Sawa? Unajua hivyo? Yes, kwa hivyo unatumiwa link ukidhani ni rafiki yako, kumbe ni mkora. Anawaibia marafiki zako wote pesa. Wanatumia tu ujumbe tu hapo. Anakuuliza hata kama anaangalia vile wewe una comment, kama ni Shalom anaanza na Shalom. Ana access account zako. Msipeane information kwa hizo site. Sawa? If it's not a genuine site, usipeane. So kuna harassment, unaweza kuwa bullied kule kwa internet mpaka ukajinyonga. Watu wamekufa, sio? Ulienda hapo watu wakaanza kukuambia maneno, Wewe huna zile shock nzito. Unajua shock nzito inaitwa the big skin. Hata mtu akikwambia nini ushtuki. Bwana kutusi pale na jinyonga. Mchunge sana. Kuna watu hawawezi kuambiwa you are not beautiful. Si mnapenda kuambiwa gorgeous. Na ile siku unakwambia wewe unakaa aje kama viatu. Utaanza kulia. Kwani wewe umeniambia nini sasa? Mtu atakwambia anakupima pepo. So don't accept such harassment. Well, kuna ransomware, hizi ni za mitambo yetu. Nakuta mtu anatengeneza virus, unaiba data yako. Child pornography, sorry, situation, mambo hayo yote. Wale hawajui pornography ni nini? Wakati uko bafu peke yako, wakati unaoga, watu wengine wa picha za huko wakati wanaoga wanatuma.
Ni zile zenye unadanganya download hii app utanunua 1 GB.
Ehe. Oh.
Ukienda kudownload inatumia watu wako message kuambia kuna shida na fulani.
Ehe. Okay, unasikia unadanganywa, mnapenda data sana ya free. Unaambiwa kuna shida ya pesa. Kwa mfano, saa hii tunanunua data very expensive. Kustreamline si kazi rahisi. Saa zote na top up ananiambia ongeza data, ongeza na muongeza. Unakuta mtu anakuambia 10 GB 50 shillings. Una click hapo. Unaweka namba yako ya simu. Marafiki zako wote wanatumia message, niko na shida fulani. Nitumie kwa hii namba. Ile nyingine iko na shida, iko na fuliza. Unamtumia kwa sababu ni rafiki yako wa kiti cha kwanza. Unaishia hivyo. Pesa zako zote zinaenda hivyo. Kwa hivyo watu wasitume picha za babu, si ndio? Hizo hazifai kuonekana, ni za siri. Intellectual property theft, mambo kama hayo, account hacking, watajisomea twende. Drug trafficking, credit card fraud ni nyingi. Ndugu Mburu alikuwa ameandalia mambo hapa, so twende hiyo nyingine ambayo ni radicalization. Lakini je, mtajichunga sana na internet crimes? Mtajichunga? Msipojichunga mtalia nyinyi tu, kwa sababu mtandao upo na ni kama vile ndugu Mukuri alituambia, ni kama kisu cha jikoni. Kisu ni kibaya eh? Na ukitumia kuua mwenzako, kisu cha jikoni kitakuwa kibaya ama ni mtumizi ametumia vibaya eh? So internet iko sawa, technology iko sawa, lakini wapo wahuni wameingia huko, tujichunge sana eh? Kuna nyingine inaitwa radicalization, extremism and cultism eh? Ili nimpishe ndugu Munio, dakika zangu zimeisha. Radicalization, mmewahi kusikia watu wanasumbua sana Kenya, wanaitwa Al-Shabaab. Wao wanachukua vijana. Kuna mmoja kwa shule yetu ako form 2 na mwingine sijui ako form 4. Na last term I think tulikuwa form 1 alikuwa darasa langu. Nikamminya kwa kona. Sababu hakuwa anakuja shule. Mpaka akaona ameinua mikono. Luckily tulishapo hilo darasa na nikamwambia, wewe umeponyoka mikononi mwangu, sasa angalau utamaliza shule. Sababu angemalizia hapo. Sababu akifanya kosa nilikuwa nimeshamshika na namwadhibu. Sasa akaona hapo atapata nafasi. Sasa wakati ameenda, yule the other class teacher ni mgeni, so hamjui. Ameanza kutoroka shule. Juzi nilisikia the boy aliachwa na gari ya kwenda Somalia kutrain kwa Al-Shabaab. Aliachwa tu, dakika zilipitana kidogo, akawa ameachwa. Wakienda kule Somalia huwa wanafunzwa itikadi kali. Itikadi? Kitabu chao kinaitwa Quran, vile kinasema wanaongeza makali juu yake. Ukikutana na mwaneki kama si mtu wa dini yako, kata shingo bila kuhurumia, hata kama ni mtu wenu ameenda kinyume na hayo, sio? So radicalization ni kama hiyo. Nataka uelewe what is Unaharibiwa akili yako kwamba ufikirii tena kama mtu, kama mnyama. Sasa unageuzwa akili. Extremism ni ile unakuwa to the extreme, yani imani sijui ni itikadi kali pia, ya very extreme.
Hiyo kwa Can you relate it to Shakahola?
Ehe. Ah, hiyo iko cult, kuna cultism iko hapo, lakini ni hiyo tu, ni zote naona zimewekwa zote pamoja, zinaumiza watu sawa sawa zote hivi. They have the same consequences, eh? Kwa hivyo extremism, sijui kama umewahi kukutana, sijui niseme dini gani watu Yaani mtu yeye ako extreme, sijui hata nitumie mfano gani, labda tutaelezwa na the next slide the meaning of extremism. Nayo cultism ni zipo dini zimejiunga zinafundisha mafundisho ambayo hayaendani na maandiko, na hata kama ni maandiko wanayapinda sana, sio yanapindwa to favor them. Sasa hebu tusikie maana na mfano wa huyo ni nani huyo? Hao ndio wanatusumbua Kenya hii na watu wa Lamu pia na Mpeketoni. Labda nikimpa ni Mike kama hapa Mike, Unawajua hawa? Wakati mimi nilipata kazi 2015 pale Garissa, nilienda kazi interview, it was hiyo wiki ya March ikienda kuisha, nilipata kazi. Nakumbuka ni sign contract on 31st, on the 30th March. So the next day, it was on Fool's Day. Unajua Fool's Day? Fool's Day ni gani? 1st April, eh? Mimi nikawa narudi Nanyuki, nisha sale deal. The next day it was on Thursday, mimi naamuka naangalia TV hivi. Nilikuwa na TV hata kama nilikuwa kijana. Naangalia before niende kazi naona Garissa University under attack. Na jana nimetoka hapo, nilifungua account jana Garissa KCB ili niwe nalipiwa hapo. Nimeona hivyo, nikasikia magoti yameisha nguvu. Nauliza ni mimi niende hiyo kazi ama niache? Nilisikia kuacha kazi, sitaki kwenda kazi hiyo siku maanake kila mtu anazungumza kuhusu Garissa. Although sikuwa nimeambia watu wengi, nilikuwa nimeambia Njoro. Njoro nimepata kazi, ngoja kwanza nikimbie. So nikakimbia. Njoro ni wa kutoka Mpeketoni. My good friend of mine alikuwa amefanya Mandera for 5 years akakuwa kazi Nanyuki. So alipokuja mimi nami nikatoka. So nikaona Garissa University anataka. So these guys waliua watoto 148, 148 waliwapiga risasi. Mnajua hivyo? Mnajua hivyo? Hiyo wiki yenye nilipata kazi. The next day ndio walifanya hivyo. I was there. Although sasa wakati nimeenda Nanyuki, the next day ndio naona breaking news the very morning. So the first thing I did, napigia mwalimu mwingine alikuwa ni Mkisii, nasahau jina lake. Namuuliza, what is happening? Niambia ni kweli hata wanafunzi wale tulikuwa nao za SDA wameuawa, siwapati kwa simu. It was very painful. Jana anawapigia nasikia tu kilio. So it was very bad. Na hawa watu ni wale nimekwambia, kijana mmoja wa darasa langu aliachwa na gari, wanaenda kufunzwa hivyo kuua. Kwa hivyo ni hatari sana, tusijiunge na vikundi hivyo, vinaleta madhara makubwa. Twende.
Kidogo tu, ongezee kidogo.
Naam.
Wengi wale wanapatikana kwa hawa majangili. Kwanza mjue hakuna majangili na Muislamu. Mnadanganywa, kuna kazi kule Arabia na sehemu zingine. Sasa mkisha bebwa ati mnapelekwa kazi, sasa mnapelekwa ile manyata yao ya ujangili. Kwa hivyo usikubali kuambiwa kuna kazi bali muelewe. Wengi wameshikwa hivyo, na vijana sita walitolewa hapa Nakuru, walikuwa wanaenda kazi, kufika huko akaambiwa ile kazi tumekuletea ni hii ya ujangili, na kama ukubaliani na hiyo Nakata shingo. Walikatwa vijana watano, akabaki mmoja. Huyu wakati jeshi walikuwa na wazunguka, waliweza kusurrender kimbia kwa wanajeshi, akawaeleza vile mambo ilikuwa. Kwa hivyo jihadharini na hiyo kazi ya kudanganywa, kuna kazi na nini, njoo ukaajiriwe.
Asante sana kwa hiyo nyongeza. Ni tahadhari. Sisi tulisema ni kama yule bawabu mzuri, umemwajiri vizuri, yeye halali usiku, anachunga, anaona ndio wale anatoa alarm. So radicalization is adopting a radical position on political or social issues. Ndiyo nilikuwa nimeeleza kwa Kiswahili kingi. Extremism ni fanatic behavior, especially political radical. Kuna watu wanasema kwa jina la Raila Odinga na hapa mnawajua, sitataja asikuwe anasikiza, lakini wapo. Badala yeye hawezi ongea nini mambo mengine, ameamini they are radicals, eh? They are very extreme, eh? So wapo watu tumeambiwa political, wengine ni football extremists au fanatics wakali sana. Cult is a secret society kama ile ya Shakahola, si mnaijua hiyo? It is in the media. So hiyo hakuna kuelezewa. Sasa hiyo wamefika watu wamefukuliwa mia ngapi? Wamefika 600. Wale walikufa kwa sababu ya cult ni mia ngapi? 500 na huyo mtu unamjua ndugu Onesimus? Utawapea ama tuachane naye?
Huyo mzee anaitwa Mackenzie. Mackenzie ni jina la babake, yeye anaitwa Menge. Hivyo alipoenda Malindi alijiita Mackenzie. Mackenzie ni babu yangu, nyanyangu mzaa baba na babake huyo jamaa ni madugu. Kwa hivyo my family member, lakini mambo yake asiniulize.
Haya, twende. Ama natoa siri nyingi? Nitaongea sana. Twende na niko karibu, nataka nani akuje. Maanake dakika zake hizo hizo natumia. So kuna example of radical groups, Al-Shabaab, Mungiki na zingine nyingi, sio? Mtaongeza Gaza. Kwetu kuna wengine wanajiita Kayole. Ukija kwetu usiku nikwambie usitoke usiku ukubali, kwa sababu kuna tuvijana tumekataa shule tunatusumbua sana. Na twingine ni tu mwanafunzi twangu. Sasa nikienda shule na wanyorosha nauliza, lakini ujue tukipatana mtaani usinisumbue. Naambia mimi pia ni mkali sana. So wananiogopa. That's how I manage them. So wapo wengi, there are many. Twende. Example cults, kuna Mungiki, Christian cults, a case study ni ile ya Mackenzie na Shakahola, hiyo massacre yote tunaijua. Ziko nyingi. They are in the media, so you can read and take great caution. Usitake mtu achezee imani yako, it's very expensive. Then dangers. Unaweza kuwa ukiingia kwa hizo groups za cult, extremism, utakuwa you will be taking the name of Yahweh in vain. Tulikanywa hapa na ndugu Baba Collins na tukakanywa sana. Utakuwa unatumia hizo dawa, tumeambiwa usitumie. Utakuwa ukivunja sheria, ndio hao wanahangaisha nchi. Serikali inatumia pesa nyingi kwa sababu ya security yetu, wakipigana na hao watu. So we are losing as a country. So sisi ndio tutarestore hiyo sanity kwa kuwa good ambassadors wa nchi yetu, wa imani yetu na kadhalika. Right? So conclusion ni nini? Hatima nampisha ndugu Monio. Utasoma Zaburi 1 mstari wa kwanza na watatu. Ako wapi yule msomaji?
1 na 3. Inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Yahweh ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala Jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Kwa hivyo tusijiunge na hao, sio? Tuende andiko la pili, Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33, tuone kwamba ukijiunga huko maadili yetu yatamomonyoka, sio?
15.
Bad company, because these are bad companies will ruin our morals.
33 nasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Yes, tabia yetu ni njema, imeundwa, imerekebishwa, tumewekwa sawa, tusikubali. Wengine wanalala. Mtu akilala tutampatia wimbo. Andiko la mwisho tusikie kwamba jina hilo nzuri ambalo tumejitengenezea kama waumini. Unajua wale vijana wa kule nje huwa wanasemaje wasichana? Niwaambie sisi. Unajua nimekutana na hao, mimi nimetangamana na watu wengi. By the way, mimi si kijana, ni mzee. Already I'm getting out of the ile ya kuitwa youth, ile ya serikali. Wanasema ukitaka kasichana kazuri wakuoa enda kwa watu. Wanawapigia sasa hivi, wanajua ni wazuri wazuri. Anaweza mmejaribu. Mmejaribu. Nao wasichana wanasema ukitaka jamaa mzuri hata kutunza vizuri hata kwa zamani. So mmejiwekea rating ya juu sana, eh? Sasa msirudishe chini. Mmesikia mko na jina nzuri, lakini mkianza mambo hayo mtarudisha bonga point zero. Ya mwisho.
Kitabu ya mwisho ni Mhubiri 7. Nasema heri sifa njema kuliko marhamu nzuri.
Heri, heri.
Sifa njema kuliko marhamu nzuri.
A good name is better than precious ointment. Sio? Mmewahi mafuta yale most expensive sijui ni gani? Sijui kama ni ya karafuu ndugu Elder. But a good name, jina nzuri ni zaidi ya hayo mafuta mazuri ya bei kali sana. Yale wengine hata hatuwezi afford. Wakati tunawafunza fasihi tunaambia labda dhahabu ya kutoka Uarabuni, manukato ya kutoka huko, sijui kama ndio hayo very expensive, eh? So if you have a good name na we maintain it vizuri, it will be more than, it is more precious than that. I'm done. Kuna swali litumwe kwa WhatsApp, eh? Ndugu Mulio, karibu sana uweze kueleza kuhusu mambo mengine, lakini naona mwelekezi wangu anasimama.
Shalom.
Hello.
Mwenye anasoma huyo ako nyuma yako, kiabu mwambie akuje. Ah, kuja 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 kuja. Harakisha. Unajua kwa nini unazinzia? Unajua kwa nini unazinzia? Toka hivyo, umekaa smart sana. Kaa hivyo, uache kuzinzia.
Hata nami nazidi kumshukuru Baba wetu Yahweh, alafu pili niwasalimie salamu za upendo wa Yeshua. Hamjambo? Shalom. Shalom. Kuna kitabu ninakipenda sana, ningetaka tukisome ili niweze kuamsha hisia zenu. Katika kitabu cha tumeangalia kama ni Wafalme